العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tunaendelea walillahi alhamdu katika kuisoma sharhi ya Al-Sheikh Al-Doktor Khalid Al-Dhafiri hafidhahu Allah Ta'ala, akisherehesha kitabu Siyam cha Al-Allama Al-Fahama Abu Abdullah Abdurrahman Nasir Al-Sa'di rahimahullah Ta'ala rahmatan wasi'a. Anasema rahimahullah, wayajibu siyamu Ramadana ala kulli muslimin balighin aqilin qadirin ala as-sawmi biru'yati hilalihi au ikmali Sha'bana 30 yawma. Wayajibu, na inalazimu, siyamu Ramadhana, kufunga Ramadhan, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, balighin, aliye baleghe, aqilin, aliye na akili, qadirin ala sawm, mwenye uwezo wa kufunga, biruyati hilalihi, kwa kuonekana mwezi wake muandamo, au ikmali Shaabana, au kukamilisha mwezi wa Shaabani, 30 yauma, siku 30. Na haya ambayo ameyataja al-Imam As-Sa'di aliposema ala kulli muslimin balighin aqilin qadirin ala sawm, haya yapo kwa ijmaa ya wanawazuoni wa Kiislamu. Ni jambo ambalo lina ijmaa ya kwamba saumu si wajibu isipokuwa kwa yule ambaye zitapatikana kwake sifa kuu nne. Hili ni kwa ijma'i ya wanawazuoni wa Kiislamu. Sifa ya kwanza al-Islam, Uislamu, lazima awe Muislamu. Sifa ya pili al-bulughu, huyo Muislamu awe amebaligh, ndipo itakapomuwajibikia saumu. Wa illa saumu si wajibu kwa mtoto mdogo, kama wanavyosema ulama, fala yajibu ala as-saghiri, haiwi wajibu kwa mtoto mdogo. Kwa nini? Lianna fihi mashaqqa, kwa sababu katika saumu kuna mashaqqa, mtoto mdogo hawezi kuhimili. Walakin yasihu min almumayyiz, lakin mtoto mumayyiz ambaye ukiangalia alama za bulughi, alama za baligh hanazo, lakini ni kijana mumayyiz, anapambanua, ana uwezo wa kujua zuri na baya. Kijana huyu ni mumayyiz, akifunga saumu yake nasihi. Ambaye hajafikia baligh kwa kutokuona kwake alama za balehe ambazo wanazitaja fuqaha, kama vile kumea nywele kinenani, Kadhalika kuota nywele makwapani, kadhalika inzalul mani bishahwa, kutoa manii kwa matamanio, kufikia miaka 15. Na kwa mwanamke huongezeka kuona hedhi. Kwa hiyo kijana ambaye alama hizi hana, lakini ni mumayiz, anajua baya na zuri, anajua huu ni moto unachoma na unaunguza, huyu akifunga somo yake tasihi, wanasema hivyo ulama. La tatu, al-aqlu. Sifa ya tatu ni kuwa na akili. Si wajib saumu kwa majnun, si wajibu saumu kwa mwenda wazimu, na hata akifunga mwenda wazimu la yasihu minhu, haiswihi saumu hiyo kutoka kwake. Sifa ya nne, alqudratu ala sawm, alqudratu ala sawm, kuwa na uwezo wa kufunga. Haya manne kuna ijma ya wanawazuoni kwamba haiwi wajib saumu ya Ramadhan isipokuwa kwa yule ambaye tawaffarat fihi arba'atu awsaf, sifa nne kwake zimekamilika, hizi ambazo tumezitaja. Amesema Adh-Dhafiri hafidhahullah, الشرح: لا شك أن من شرائط العبادات جميعا أن يكون مسلما. Hakuna shaka anna min sharait al-ibadat, ya kwamba miongoni mwa shuruti za ibada jami'an, zote ibada hizo, an yakuna muslima, ni lazima atakayetenda ibada hiyo awe Muislamu. Lianna al-kafira, kwa sababu mtu kafiri, la tuqbalu lahu ibadatun, haikubaliwi ibada yake, kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Allah mwenye izza na utukufu katika suratu Tauba aya ya 54, anasema wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasuli, na hakuna kilichozuilia zisikubaliwe nafaqatuhum, yani ule utoaji wao wanaotoa. Nafaqat, nafaka kwa maana pana, vyakula inaingia katika nafaka, pesa inaingia katika nafaka. Hakuna kilichowazuilia wao wasikubaliwe ule utoaji wao wanaotoa, illa annahum kafaru billah, isipokuwa ni kwa kule kuwa wao kafaru billahi, wamemkufuru Allah, wa birasulihi, na wamemkufuru mtume wake. Kwa hiyo hili la kutokumwamini Allah, hili la kutokumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam limepelekea yale mema yao wanaoyafanya, ule utoaji wao wa sadaka, misaada na mengineyo yasikubaliwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukosekana kutoka kwao al-Islam, kwa sababu anayemkufuru Allah ni kafir, anayemkufuru Rasul alayhi salatu wassalam kadhalika ni kafir. Falkufru, hivyo ukafiri au ukanaji, mani'un, ni kizuizi, min qabuli al-ibada, kizuizi cha kutokukubaliwa kwa ibada.
Kwa hiyo makafiri wale ambao wanafanya matendo mema, wanawasaidia maskini pasina kujali Waislamu au wasiokuwa Waislamu, wakatengeneza barabara, wakatoa misaada kutengeneza barabara. Baadhi ya sehemu ukienda kuna baadhi ya barabara pembeni kuna mabango, barabara hii imejengwa kwa msaada wa watu wa Marekani mfano. Ziko baadhi ya barabara wanaandika hivyo. Na watu wa Marekani aghlabia yao sio Waislamu, aghlabia yao wao sio Waislamu. Kwa tukisema kwamba msaada huu umetokamana na wasio kwa Waislamu, na ni msaada, ni maji pesa chungu mzima ya pesa, hawalipwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala thawab, bali malipo wanayolipwa makafiri kwa wema wanaofanya, wanasema ulama, ni afya, wanalipwa afya, wanalipwa riziki, wanalipwa watoto na mfano wa masala kama hayo. Hayo ndio malipo yao. Zile afya wanazopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio malipo yao. Mali wanazopewa na Allah ndio malipo yao. Lakini akhira hawana kitu. Na ndio maana ile aya nyingine, waqadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura, tukatanguliza yale walioyafanya katika matendo yao mema, wakidhani kwamba watapata malipo mbele ya Allah, tukayageuza sisi tukayajalia malipo yao haba'an manthura, ni sawa na vumbi ambalo limetimka. Anasema Dhafiri hafidhahu Allah, lakini al-kafira, pamoja na kwamba hayakubaliwi haya kutoka kwao, lakini mtu kafiri mukhatabun bifuru'i shari'ati kadhalik, bado anaelekezewa khitabu ya sharia hata kama ni kafir. Mukhatabun bifuru'i sharia kadhalik, bado anahutubiwa, bado anaelekezewa khitabu bifuru'i sharia, kwa yale matawi ya sharia, kama anavyoelekezewa khitabu hiyo Muislamu. Kwa mathalan kiambiwa kutiba alaykum siyamu, wameingia mpaka makafiri kwenye khitabu hii. Tumeelewana vizuri? Ndio maana maneno haya, wameingia mpaka makafiri katika khitabu hii, kutiba alaykum siyam, la taakulu riba, msile riba. Wameingia Waislamu na wasio kwa Waislamu kwenye katazo hili. Tumeelewana vizuri? Tayib, ndio maana ya kafiri naye huingia kwenye khitabu ya sharia, yani sharia inapotoa jambo lake, basi kwenye jambo hilo wameingia Waislamu na wasiokuwa wao. Bimaana, kwa maana ya anna Allah azza wa jalla, Allah mwenye izza na utukufu, yuaqibuhu ala kufrihi, atakwenda kumwadhibu juu ya ukafiri wake. Wa yuaqibuhu aidha, kadhalika atakwenda kumwadhibu ala tarki salati, juu ya kuacha kuswali. Kwa kuwa Allah aliposema waqimu sala, pia Joni, Paulo, nani, Christopher wameingia humo. Wa tarki siyam, pia atakwenda kumwadhibu kwa kuacha saumu, kwa sababu aliposema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wameingia makafiri. Wa tarki zaka, na kuacha kutoa zaka, tena kuadhibiwa kwa kuacha kutoa zaka. Ziyadatun lahu fi adhabihi, yote haya ni ziada kwake yeye juu ya adhabu atakayoadhibiwa ya ukafiri wake. Kuna adhabu ya ukafiri kando, na kuna adhabu ya hukuswali, hukuhiji, hukutoa zaka. Tumeelewana vizuri hapo? Tayib. Wa in kanat hadhihi al-a'malu aslan la tuqbalu minhu, ijapokuwa matendo haya kiasili hayakubaliwi kutoka kwake akiyafanya, muda wa kuwa ni kafiri hajaslimu. Lakini sahih, lakin kauli sahihi, kama yusahihuhu almuhaqqiqun, kama ambavyo inavyosahihishwa kauli hiyo na wanawazuoni wa hakiki, min ahli al-usul, katika wanawazuoni wa usul, anna al-kuffara, ya kwamba makafiri, mukhatabuna Fi furu'i sharia, wao wanahutubiwa, yani aya zikija zinawaelekezea khitabu na wao, fi furu'i sharia, katika matawi ya sharia, sio katika usulu sharia. Tumeelewana vizuri hapa? Tayib. Anaendelea kusherehesha, anasema hafidhahullah, kadhalika min shuruti alwujubi albulugh. Hapo tumeona kwamba katika masharti ya kukubaliwa kwa saum ni alislam, kwa sababu kafiri akubaliwi ibada zake. Kadhalika min shuruti alwujub, kadhalika katika sharti za wajibu wa saum albulugh, kufikia baligh. Wa in kana sabiyu, ijapokuwa mtoto mdogo ambaye hajabaligh, alladhi duna albulughi, ambaye bado hajabaligh au yuko chini wa umri wa baligh, yu'maru bisiyam, pia anatakiwa aamrishwe kufunga, min babi ta'widi alayhi, katika mlango wa kumzoelesha juu yake, kumzoelesha juu ya saum, ni katika mlango wa kumzoelesha. Kama kana sahabatu, kama vile walivyokuwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, Allah awaridhie, kanu yuawiduna as-sighara ala siyam, walikuwa wakiwazoelesha watoto wadogo juu ya saum, wayutunahum ma yatalahawna bih, na wanawapa vitu vya kuchezea, hatta yati waqtu al-iftari, mpaka ufike muda wa kufungua. Wayutimuna bidhalika siyamahum, kifika muda wa kufungua wanakuwa wanatimiza saumu zao watoto wadogo. Na hili limekuja katika hadith aliyotaja Imam Bukhari nambari 1859 na Imamu Muslim nambari 1136, hadithi ya sahaba wa kike anaitwa Ar-Rubai' bint Muawidh. Ar-Rubai' bint Muawidh radhiyallahu anha qalat, anasema mama huyu, kunna nusawimu sibyanana, kunna nusawimu sibyanana as-sighara, tulikuwa tukiwafungisha watoto zetu wadogo. Wanaj'alu lahum al-lu'ba min al-'ihn, na tulikuwa tukiwapa vya kuchezea, vitu vya kuchezea vilivyotengenezwa kutokamana na sufi. Faidha baka ahaduhum, ikitokea mmoja wao analia, ala taam, kukililia chakula, a'taina dhaka, tunampa kile kimdoli cha kuchezea acheze nacho, hata yakuna inda al-iftar, mpaka ufike muda wa kufuturu. Tunawazoelesha wafunge. Mtoto akilia njaa njaa, tunampa kitu cha kuchezea, tunampumbaza katika hilo mpaka wakati wa saumu uishe. Fasabiyu yuawadu ala siyam, anasema hapa Sheikh, fasabiyu yuawadu ala siyam, hivyo mtoto mdogo azoeleshwe juu ya saumu kama wanavyozoeleshwa swala wakiwa na umri wa miaka 7. Na umri huo huo baadhi ya ahlul ilm wanasema ndio umri wa kuwazoelesha, miaka 7, 8, 9. Muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7 wadribuhum 'alayha li'ashrin, waamrisheni watoto wenu sala wakiwa na umri wa miaka 7, umri wa darasa la kwanza aanze kuswali. Kwa hiyo kadhalika umzoeleshe. Ukimwona kwamba hajiwezi kabisa, aweza akaanguka au akapoteza fahamu, wampa chakula, kesho muongezea muda tena, hivyo hivyo. Akiweza mpaka jioni, na ukamwekea zawadi kwamba ukijitahidi mpaka jioni basi nitakupa zawadi kadha, yanafaa. Ni katika mambo ya kumpumbaza mtoto kuliendea jambo hilo, kama walivyokuwa wakifanya hawa masahaba radhiallahu anhum. Wakadhalika mimma yaghfulu anhu kathirun min alawliya, kadhalika katika yale ambayo hughafilika kwayo wengi katika wasimamizi wa watoto.
Ta'widu as-sabiy kadhalika ala al-qada, ni suala la kumzoelesha mtoto ala al-qada, juu ya suala la kulipa. Hili pia watu wengi wameghafilika nalo. Ikiwa masahaba wamewazoelesha watoto wao kufunga, kwa yule anayefungua atakiwa umzoeleshe suala la kulipa. Kad yuftiru as-sabiyu fi nahari ramadana ghairu mukallaf, anaweza mtoto akafungua mchana wa Ramadhan ambaye hajafikia rika la taklif, hajafikia rika la taklif, yani hajakuwa mukallaf kwamba anakalifishwa na sharia, bado mdogo. Walakinahu idha aftara taiba fa aftara, walakinahu idha aftara, lakini anapofungua huyu mtoto taiba fa aftara, alichoka akafungua, la budda an turasikha fi dhihnihi, ni lazima umpandikize katika bongo lake qadhiya annahu la budda an yaqdiyahu, kwamba hii siku aliyofungua ni lazima aje ailipe. Umpandikize jambo hilo kwenye akili yake, umpandikize katika akili yake qadhiya, yani kesi, annahu la budda an yaqdiyahu, kwamba hii siku uliyokula mwanangu ni lazima unatakiwa uje uilipe. Baada dhalika tabqa fi dhimmatihi, na baada ya hilo itabaki hii saumu aliyofungua imebaki kwenye dhima yake. Au yabqa alayhi hadha al-yawm min babi at-ta'wid, au ibaki siku hii kwake yeye kwamba umemwambia aje ailipe, min babi at-ta'wid, katika mlango wa kumzoelesha, hata yash'ura, mpaka ahisi biahamiyati wa fardiyati siyam, juu ya umuhimu na ufaradhi wa saum, wa annahu mutalibun bima yuftiru bih, na kwamba yeye kwa zile siku ambazo amefungua anatakikana aje azilipe, wayasumuhu baada dhalik, na anatakiwa aje azifunge baada ya siku hizo. Tumeelewana vizuri hapa? Kadhalik min wujubi shuruti siyami al-aqlu, kadhalika katika sharti za kuwajibika kufunga ni mtu kuwa na akili. Falmajnun, mwenda wazimu, la yajibu alayhi madha asiyam. Kitabu hiki mkielewe kwamba asili yake ni maneno, Sheikh anasherehesha kwa maneno, na yale unayozungumza kwa maneno sio sawa na yale ambayo umeandika katika kitabu. Tumeelewana? Ndio maana utakuta baadhi ya ibara falmajnun la yajibu alayhi madha, kana kwamba alikuwa anaongea na mwanafunzi wake. Mwenda wazimu jambo gani ambalo kwamba haliwajibiki kwake? Asiyam. Kisha anajijibu mwenyewe saum. Wa dalilu dhalik, na dalili juu ya hilo, qauluhu alayhi salatu wassalam, ni kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema rufi'a alqalamu an thalathin, imeinuliwa kalamu kwa watu watatu. Kalamu ile ya malaika wanaoandika matendo yetu imeinuliwa kwa watu watatu. Watu watatu hao kalamu zao haziandiki. Ani sabii hatta yablugha, imeinuliwa kalamu ya mtoto mdogo mpaka atakapofikia bale. Akishabaleghe tu kalamu inaanza kufanya mambo yake. Wa ani naimi hatta yastayqidha, na aliyelala mpaka aamke. Amelala, utakachokifanya usingizini wewe kifanye, kalamu haiandiki. Wako watu wakilala wanatukana usingizini, haandikiwi kitu. Wa anil majnuni, na imeinuliwa kalamu ya mwenda wazimu, hata yufiqa, mpaka atakaporejelewa na akili yake. Kwa hiyo kumbe katika shurut za kuwajib za uwajibu wa siyam al-aqlu. Kwa hiyo hawa wakifunga hawa kwao saum sio wajib na wala haisihi saumu yao. Anasema rahimahullahu ta'ala, qadirin ala saum, Katika yale tuliyosoma nyuma huko, wayajibu siyamu ramadhana ala kulli muslimin balighin aqilin, tumeona Uislamu, tumeona bulughu kubalighi, tumeona aqil. Hapa anazungumzia sasa qadirun ala sawm. Anasema asharh, aliposema qadirun ala sawm, mwenye uwezo wa kufunga. Asharhu wa hadha, na hili la kuwajibisha uwezo kwa anayefunga, ihtirazun min alajizi an siyam, ni kwa lengo la kutaka kumtoa yule ambaye atashindwa kufunga. Tumemtoa yule ambaye hana uwezo wa kufunga, kweli ni Muislamu, kweli ni baligh, kweli ana akili, lakini sio qadir, sio qadir. Alladhi yajizu an adai siyam, ambaye anashindwa kutekeleza saum, kalkabiri, kama mtu mzima, walmaridhi, na mgonjwa, wayadkhulu fihi aidha, na huingia katika kuto kuweza kufunga kadhalika, almuqimu, mtu ambaye si msafiri lakini ni muqimu, mkazi wa mji, au aksuhu almusafir, au kinyume chake msafiri, pia wanaingia humo. Fahadha aidan, huyu kadhalika, la yakunu saumu fi haqqihi wajiba, haiwi saumu katika haki yake ni wajibu, fi hinihi, katika kipindi chake hicho cha safari. Ikiwa safarini saumu sio wajibu. Wa inma lahu rukhsatu al-iftari, na msafiri anakuwa na ruhusa ya kufungua, kama sayati, kama itakavyokuja huko mbele. Kwa hiyo aliposema qadirun ala saum, tumemtoa ajiz. Tuliposema qadirin ametoka ajiz, ajiz ambaye hawezi kutekeleza saum. Kweli ni Muislamu, kweli ni baligh, kweli ni aqil, lakini hana uwezo wa kufunga. Kama vile nani? Al-kabir, mtu mzima, mgonjwa. Kweli mgonjwa huyu ni Muislamu, kweli mgonjwa huyu ni baligh, kweli mgonjwa huyu ni aqil, lakini ghair qadir, hana uwezo. Na anaingia pia hapo ukitoa mtu mzima na mgonjwa, asiyekuwa mtu mzima wala asiyekuwa mgonjwa, kama vile nani? Almuqim. Muqimu nani? Mkazi wa mji, anaweza akafungua. Muqim tunamzungumzia kama vile al-kabir. Naam, al-kabir ni muqim, marid ni muqim, wa aksuhu, na kinyume chake msafiri. Msafiri huyu kweli uwezo wa kufunga nao, lakini haiwi ni wajib saumu kwake yeye. Anaweza akafungua, anaweza akala, kwa sababu ruksa kufunga kwake yeye, kufunga kwake yeye ni rukhsa. Tukisema rukhsa ni kinyume cha al-azaim. Rukhsa ni kinyume cha al-azaim. Imekuja katika hadith, Allah anapenda mchukue ruhusa zake kama anavyopenda muyaendee yale aliyokuamrisheni kwa wajibu. Anasema al-matnu, qala rahimahullah, bi ru'yati hilalihi, afunge huyo, ni wajibu kufunga kwa aliyekuwa Muislamu baligh aqil qadir ala sawm, bi ru'yati hilalihi, kwa kuonekana mwezi wake muandamo, mwezi muandamo wa Ramadhani, au ikmali Shaaban 30 yauma, au kwa kukamilisha Shaaban siku 30, ima tuone au tukamilishe. Anasema ash-sharhu, thumma dhakara al-adillata ala dhalika, kisha shekhe akataja dalili juu ya masala hayo. Qala alayhi salatu wassalam, amesema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye matni, qala, amesema idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona fungeni. Ay raaitumul hilala, maana yake mtakapouona mwezi muandamo. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi muandamo wa Shawwali faaftiru, fungueni. Kwa hiyo idha raaitumuhu ya kwanza, mtakapouona mwezi muandamo wa Ramadhani.
Wa idha ra'aytumuhu ya pili maana yake mtakapouona mwezi muandamo wa Shawwali, faaftiru, fungueni. Fa in ghumma alaykum, kama mtazingirwa kwa mawingu, faqduru lahu. Wako unasema faqdiru lahu, riwaya unaweza kusema hivyo au faqduru lahu kwa maana ya ukadirieni. Wa fi lafdhin faqdiru lahu 30, ukamilisheni mwezi huo 30. Wa fi lafdhin, na katika lafdhi faakmilu, kamilisheni kwa lugha faakmilu iddata Sha'bana, hesabu ya Sha'ban 30, siku 30. Rawahu al-Bukhari. Asharhu hadha, hadithi hii fihi, ndani yake, anna al-ibrata, ya kwamba mazingatio ya kufunga, bidukhuli Ramadhan, mazingatio ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, huwa imma birru'ya, mazingatio imma yawe kwa kuonekana mwezi, wa imma biikmali Sha'ban, au kwa kukamilika Sha'ban. Wala alaqata huna lilhisabi fi masaili shar', na wala hakuna mafungamano katika hii hadithi, hakuna mafungamano ya hesabu wala kalenda fi masaili shar'i, katika masala ya kisharia, au idkhali alhisab, au kwa kuingiza hesabu watu wakawa na hesabu zao, au binai siyam ala alhisab alfalaki, au kulijenga jambo la saumu katika misingi ya hesabu za wana falaki, watu wa anga na wengineo. Hadha laysa min alislam, hili si katika Uislamu fi shay, halina mnasaba wowote na Uislamu. Hadha laysa min alislam fi shay. Watu wakawa wanaingia kwenye mwezi wa Ramadhani kwa kupitia hesabu na kalenda na vitu kama hivyo. Mazingatio al-ibra bidukhuli Ramadhan huwa imma birru'ya, imma kwa kuonekana kwa mwezi mwandamo, wa imma biikmali Sha'ban. Mambo mawili tu, tumeuona au tumekamilisha. Tumeelewana vizuri jamani? Bayana dhalika Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wa ghayruhu, amelibainisha hilo Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah na wengine. Falibra bil ahilla, hivyo mazingatio watu watazame miezi miandamo. Ahilla, wingi wa neno hilali. Allah anasema yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Hii ndio dalili kwamba masala tunaangalia miezi miandamo. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na miezi miandamo, ni zipi faida zake na hekima zake. Wanakuuliza maswali hayo Waislamu. Qul hiya mawaqitu linnas, waambie hiyo miezi miandamo mawaqitu linnasi, ni nyakati zilizowekwa kwa ajili ya watu, kwa maana ili watu wajue kwa miezi miandamo hiyo nyakati zao za ibada, kama vile kujua mwezi wa kufunga na nyakati zao za kutoa zaka, kwamba mwezi umekwisha, mwezi huu umekwisha, natakiwa nitoe zaka Dhulqa'da. Kwa hiyo katika faida zake kadhalika miezi miandamo, wajue nyakati zao za kutoa zaka, wajue nyakati zao za kufanya kafarati mbalimbali, kadhalika wajue nyakati za hija, kadhalika wajue nyakati zao za kulipa madeni, kwamba mimi nimeandikishana deni na bwana fulani nitamlipa mwezi wa Rajabu. Kwa hiyo utaujuaje mwezi wa Rajab? Unaangalia mwezi ulipoandama unahesabu, mwezi umeandama unahesabu, mwezi umeandama unahesabu. Huu hapo unaingia ni mwezi wa Rajab, natakiwa nilipe deni la watu. Kadhalika wajue siku zao za kujifungua na yasiyokuwa hayo katika yale ambayo kwamba wanahitajia viumbe. Haya amesema al-Allama Saadi katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman.
Fabayana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hivyo amebainisha bwana mtume sallallahu alayhi wasallam katika hizi hadithi, idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu fa'aftiru, anna an-nasa yatara'awna al-hilala fi akhir, ya kwamba watu wanatakiwa wautazame mwezi mwandamo mwisho kabisa, au fi tasi' wal 20, au uangalie mwezi mwandamo fi tasi' wal 20, tarehe 29 min Shaabana, katika mwezi wa Shaaban. Fa in ra'awhu, wakiuona mwezi mwandamo, a'lanu Ramadhana, watatangaza Ramadhan, wadakhalu bih, na watakuwa wameingia wao kwenye Ramadhan. Fayakunu Shaabanu kam yauma, hivyo Shaabani itakuwa siku ngapi? 29 yauma, ima Shaabani iwe na siku 29. الشهر الهجري أو العربي لا يكون إما 29 وإما 30. Mwezi wa hijiria au mwezi wa Kiarabu la yakunu, haui imma 29 wa imma 30, zaidi unakuwa imma 29 au 30. Huo ndio mwezi wa kihijiria. Laisa mithla al-ashhur al-ifrinjiyya, si sawa na miezi ya kizungu. Laisa mithla al-ashhur al-ifrinjiyya, si sawa na miezi ya kizungu ifrinjia. Sababu neno al-ifrinji ni jina ambalo Waarabu waliwapa wazungu baada ya vita vya msalaba. Baada ya vita vya msalaba wakawaita ifrinji, al-urubiyun, wazungu wote wanaitwa al-ifrinji. Kwa al-ifrinjia miezi ya kizungu. Ahyanan yakunu 28, baadhi ya wakati miezi yao ya wazungu inakuwa 28, wa ahyanan yakunu 31, baadhi ya miezi inakuwa 31. Lal arabi, sio mwezi wa Kiarabu. Kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ash-shahru hakadha wa hakadha wa hakadha, mwezi kwetu uko hivi uko hivi uko hivi, yani 29 kwetu sisi mwezi ni siku 29. Au qala hakadha wa hakadha wa hakadha, au alisema mwezi uko hivi uko hivi uko hivi, wa ada 30 yauma, na akahesabu siku 30. Kwa hiyo kwetu mwezi ni siku 29 au 30, sio ya wale mara kuna 30, mara kuna 28, mara kuna 31. Lakini sisi tena mwezi wetu katika faida zake anasema alimamu Saadi, hata mtu mjinga asiyejua mahesabu anajua kwamba mwezi umeingia, ni kwa kuangalia tu muandamo. Lakini miezi hii mpaka mtu awe anajua ile miezi sijui na taratibu zake, kwamba mwezi mkubwa huu au mdogo, kuna ishara fulani wanaashiriana za vidole, kwa 1 2 3 4, sio mara kadha kadha, mara unaona hapa na hapa, huu utakuwa mwezi mdogo, si unaona hapa, wampa tabu mtu. Lakini miezi yetu waangalia tu. Tumeelewana? Haya amesema Imam Saadi rahimahullah. فإذا يبقى عندنا قضية 30 من شعبان، هل هو رمضان؟ Baada hapo kitakachobaki kwetu sisi ni kadhia ya siku 30 ya Shaaban. Je, ile siku 30 ya Shaaban inahesabika ni Ramadhani? Ibaki masala hayo. Bimaana hal kamula ash-shahru au lam yakmul ash-shahr? Je, mwezi umekamilika au haujakamilika wa Shaaban? Fa in jaa 30 fi lailati 30, ikifika siku ya 30 katika usiku wa 30, yutaraa, watu wanaangalia, au yataraa almuslimuna alhilal, au waislamu watatazama mwezi. Wa hadha amalun mashru'un yu'jaru alayhi man fa'alahu, na hili ni jambo la zuri la kisheria, atapata ujira yule ambaye atayafanya hayo. Yatarauna alhilal, kwamba watu wanatakiwa wauangalie mwezi. Wa ru'yatul hilal, na kutazama mwezi, laha alamat ma'rufa, una alama zake zenye kujulikana, inda ahli alkhibra, kwa watu wenye khibra na masala hayo, kwa watu wenye khibra na utaalamu, wana utaalamu wa watu kutazama mwezi. Min aina yakhruj, wanaangalia unatokea wapi. Wa mata Wama waqtu khurujihi, na ni upi muda wa kutoka kwake mwezi. Wama hiya aljihatu allati yakunu fiha, na unatokea kwenye upande gani. Wama shakluhu hala alkhuruj, na unakuwa na umbile gani unapotoka mwezi. Wa kamil mudda allati yakhruju fiha, na hutoka katika muda gani. Haya yote yana watu wake. Yaarifuna hadha, watu wenye khibra wanayajua yote haya. Bimaana annahu law jaa shakhsun, kwa maana lau angelikuja mtu waqala, na akatwambia au akasema, raaitu alhilala, nimeuona mwezi muandamo, inda jihati shuruqi shams, lakini nimeuona mwezi muandamo huo kwa upande shuruqi shamsi, upande wa kuchomoza jua. Akaja mtu akatwambia nimeuona mwezi, umeona upande gani? Akaelekeza sehemu jua linapochomoza, nimeona huku upande huu, yani aljihata jihata sharq, akamaanisha kwa ule upande kwamba ni upande wa mashariki. Wa fi'lan qad yura alhilalu jihata sharq, kweli ni kweli kwamba mwezi huenda ukaonekana upande wa mashariki, lakini hadha mata yakun, lakini hili huwa wakati gani mwezi ukaonekana upande huu? Hili huwa wakati gani? Ha, na nini maana ha? Imeandikwa hapo ha, nani anajua maana yake? Ha au kuna haipo? Ipo. Nini maana yake sasa ha? Ndio maana tukasema wale waliofanya tafrighi wameandika kila nukta. Ha kwa Waarabu kusema ha kama vile kusema ni muda gani muda gani Kiswahili. Kwa hiyo ile ha ndio ya Kiswahili pia imeandika hapa yule anayefanya tafrighi. Ha muda gani? Hadha mata yakun fi bidayati shahrin jadid, au yani fi nihaya shahrin jadid, ni mwishoni mwa mwezi mpya ndipo mwezi utaonekana wapi? Upande wa mashariki. Hadha maghibu lhilal, upande huu ni upande wa kuzama kwa mwezi, upande wa kuzama kwa mwezi. Kuna upande wa kuzama kwa jua na kuna upande wa kuzama kwa mwezi. Ndio maana anasema kweli huenda ukaonekana mwezi upande huu, lakini wakati gani? Kilivyo ni wakati wa mwanzo wa mwezi mpya au mwisho wa mwezi mpya, mwezi utaonekana huko. Fi nihayati shahrin jadid, mwishoni mwa mwezi mpya au mwanzoni mwa mwezi mpya. Nauliza nyie mliosoma mambo haya ya anga na mambo ya falak, wakati gani mwezi huonekana huko? Mwishoni mwa mwezi. Ndio haya anakusudia Sheikh. Hadha maghibu alhilal, maghibu alqamar, upande huu ndio upande wa kuzama kwa mwezi. Ama shurukuhu, ama wa awwalu maji'ihi fayakunu inda madha? Fayakunu inda maghibi shams. Ama shurukuhu, ama kuchomoza kwake mwezi, wa awwalu maji'ihi, na muda wake wa mwanzo wa ujio wake, fayakunu inda madha, huwa kipindi gani? Huwa sehemu ipi? Fayakunu inda maghibi shams, ujio wake mwezi huja ile sehemu jua linapozama. Tumeelewana hapo? Maghibi shams. Kwa hiyo kuna maghibu al-qamar na kuna maghibu shams. Fala budda an yura fi hadhihi aljiha, lazima mwezi muandamo uonekane huku kwenye maghibu shams. Wala yura fi hadhihi aljiha, wala hautaonekana mwezi muandamo upande huu wa maghibu al-qamar au maghibu al-hilal. Wakadhalika la budda an yakuna qawsuhu al-maftuh yakunu jihatu madha, na lazima uwe wakadhalika la budda an yakuna qawsuhu, na kadhalika ni lazima uwe ule upinde wake almaftuhu uliofunguliwa, yakunu jihata madha, unatakiwa uelekee upande upi? Upinde wa mwezi muandamo uliofunguliwa. Ukisema uliofunguliwa kwa maana ule mwezi ambao kwamba unachorwa hivi, Alqaus almaftuh umeitwa alqaus almaftuh kwa sababu umefanana na upinde wa kurusha mishale, qaus. Wakadhalika vile vile la budda an yakuna qausuhu almaftuh, ni lazima uwe ule upinde wake uliofunguliwa jihata madha, uwe unaelekea upande upi? Yakunu jihata alului wassamaa, watakiwa uwe unaangalia juu unapochomoza mwezi. Hadha alama ala bidayati shahr, hii ndiyo alama ya mwezi wa mwanzoni mwa mwezi wake au mwanzoni mwa siku zake. Kana ahlu ru'ya, walikuwa watu wa kutazama mwezi, yani tasmauna daiman, nyinyi mara nyingi huwa mnasikia anna awwala man yara alhilala fi almamlaka, ya kwamba wa mwanzo wanaoona mwezi mamlaka, yani Kingdom of Saudi Arabia, mamlaka, wa mwanzo wanaoona mwezi kule mamlaka kwenye kingdom, mathalan as-Sadiri wa Shukra. Haya ni makabila au ni watu au huenda kawa ni jina la makabila ya watu fulani wanaokaa sehemu hizo. Haulai, hawa kina Sadiri wa Shukra, kanu yani biladahum murtafi'a, walikuwa yani, mazungumzo haya ya kuzungumza tofauti na uandishi. Kanu yani ametoka biladahum, haulai kanu, hawa walikuwa yani biladahum murtafi'a, yani miji yao, kutoka kuzungumzia watu wanazungumzia miji. Hawa walikuwa yani miji yao ilikuwa iko kwenye muinuko. Sadiri hawa na Shukra kule Saudia, watu hawa majumba yao na miji yao ipo sehemu za juu. Kwa hapa Tanzania kama vile wapi? Kama wako kwenye muinuko wa nchi yetu, wanaishi sehemu hizo. Kina nani mfano? Kijiografia mkoa gani tujalie? Mbeya. Mbeya. Sasa wao kama miji yao iko juu, safia, tena iko safi kabisa. Nini maana iko safi? Hakuna miti mathalan, hakuna majabali, kuko wazi kabisa, na wao wako kwenye mwinuko. Wakadhalika indahum mithlu alghuraf, wana mithili ya vyumba maalumu. Hadhihi alghurfa, chumba hicho au chumba hiki, fiha fatahat, vina matobo matobo au uwazi wazi. Kullu fatha yaarifuna huna maghibu alqamar huna, kwenye kila mzunguko mmoja au kwenye kila duara au kwenye kila tobo maalum wanajua kwamba kwa tobo hili tunaangalia maghibu alqamar, kuzama kwa mwezi. Mwezi ukizama tunaangalia sehemu hii. Tumeelewana vizuri hapo? Vyumba labda viko juu ya mwinuko na vina matobo tobo. Ni wataalamu hawa. Ukiangalia tobo hili unaangalia maghibul qamar, ukiangalia tobo hili unaangalia maghibu shams, ukiangalia hapo unaangalia hilali, mwezi mwandamo, tutauonea hapa. Wanajulikana huko Saudia. Fayakunu tarkizu ru'ya ala madha, hivyo kurakiz Kiswahili nisemaje tarkiz. Fayakunu tarkizu ru'ya, hivyo huwa kufanya tarkiz, bado neno la Kiarabu kufanya tarkiz, rakaza yurakiz, Kiswahili ndio kidogo. Fayakunu tarkizu ru'ya, yani kama vile kufuatilia na kushadidia, kutaka kujua, ndio maana tarkiz. Ala madha, juu ya msingi gani? Ala nuktatin wahida, kwenye nukta moja tu wao wanaangalia sehemu hiyo, hawahangaiki. Fa inda dhalika yashulu alaihim ru'ya, kwa hilo huwa suala la kutazama mwezi kwao ni jepesi. Yashulu alaihim ru'ya, huwa jepesi jambo la kutazama mwezi. Bikhilafi annaka mathalan, kinyume na wewe mfano, tabda unaanza, tabahu unatafuta, yamina wa yasara, unatafuta kulia ni wapi kwanza, kushoto ni wapi. Huwa yakunu khafifan, ama kwa wao jambo hilo huwa ni hafifu. Wakadhalika yabqa mudda takriban 10 daqaiq, Huwa yakunu khafifan. Naam, anasema kinyume na wewe leo hii. Leo wewe ambaye huna utaalamu huu wala sio katika watu wenye khibra, ili utazame mwezi mfano uko sehemu huko hujui, utaka kuangalia kwanza magharibi ni wapi, mashariki ni wapi, wapi kulia, wapi kushoto, alafu ndio uanze kutafuta sasa. Na hata ukitoka yakunu khafifan, huwa ni mdogo sana. Wakadhalik, lakini sio hilo tu, yabqa muddata takriban 10 daqaiqa, hubakia kwa muda mchache sana, makadirio kama vile dakika 10. Thumma yaghibu, kisha unaondoka, unapotea. Fala tanzuru ilayhi, huwezi ukauona, huna khibra hiyo wewe. Lidhalika haula, kwa hivyo watu hawa ambao wako huko mamlaka, yandhuruna ilayhi au yarawnahu, wanautazama mwezi kabla nnas, kabla ya watu wote wa Saudia. Wao ndio mara nyingi wao ni wa kwanza wa kuona. Fa in lam yarawhu, wasipouona wao huko, fi tilka al-laila, katika usiku huo, intaqalu ila al-hukm al-akhar, watu sasa huhama kwenda kwenye hukumu nyingine. Hukumu ya kwanza, idha raaitumuhu fasumu. Hukumu ya pili, idha fa in lam tarawhu faakmilu al-idda sha'bana 30 yawma. Naam, wasipouona intaqalu, wanahama ila al-hukm al-akhar, kwenda kwenye hukumu nyingine. Wa huwa madha, ambayo ni ipi? Ikmalu sha'bana 30 yawma, hukumu ya kukamilisha Sha'ban siku 30. Fa idha akmalu sha'bana 30 yawma, wanapokamilisha Sha'ban siku 30, la budda an yakuna Ramadhanu huwa ba'da madha, ni lazima Ramadhani iwe baada ya nini? Baada 30. Kwamba baada ya 30 ni lazima iwe ni nini? Isha ni Ramadhan. Hadhihi al-ayyam allati yushakku hal hiya min Ramadan au laysat min Ramadan. Hii siku 30 ndiyo siku ambayo watu huwa na mashaka nayo, je, ni Ramadhani au sio Ramadhani? Ndio maana inaitwa yaumu shak, ni siku ya 30. Kwa hiyo ikifika siku hii basi inayofuata ndio siku ya Ramadhani. In qala qailun, na kama atasema msemaji, ana asumuha ihtiyatan, ana asumuha ihtiyatan, nitaifunga siku hii ya 30 ihtiyatan, kwa kuchukua dharura, nachukua nitaifunga siku hii kwa ihtiyat, kwa dharura, kwamba huenda ndio ikawa Ramadhani yenyewe hii. Fa in kana Ramadhan sumtu, kama siku hii ya 30 itakuwa Ramadhan basi itakuwa nimeifunga. Wa in lam yakun Ramadhan, na isipokuwa siku hii ya 30 ni Ramadhan, kana tatawwan, kwangu mimi itakuwa ni saumu ya sunna. Naqul hadha alfi'lu muharrama, sisi tunasema kwamba kitendo hichi ni haramu, kufunga yaumu shak haramu. Naha anhu alayhi salatu wassalam, amelikataza jambo hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la taqaddamu ramadhana, msitangulie kufunga Ramadhan bisaumi yaumin, kwa kufunga siku moja kabla ya Ramadhan, wala yaumaini, au kufunga siku mbili kabla ya Ramadhan, illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu, isipokuwa yule mtu ambaye alikuwa na ada yake ya saumu basi aendelee na ada yake. Kwa hiyo ikitokea amefunga siku hiyo hakuna ubaya, kwa sababu ni mtu mwenye ada yake. Yani insan mutaawid ala siyami al-ithnain wal khamis, yani mfano ni mtu mutaawid amezoea ala siyami al-ithnain wal khamis, kufunga siku ya Jumatatu na al-Khamis. Wasadafa al-khamis au al-ithnain yawm ash-shak, siku yake al-khamis au siku yake ya Jumatatu ikasadifu. Wasadafa al-khamis au al-ithnain yawm ash-shak, siku yake al-khamis hiyo aliyoifunga au siku yake hiyo ya Jumatatu aliyoifunga ikasadifu. Kusadifu maana yake ni kukutana, ikasadifu na yaumu shak, siku ya shaka. Kusadifu hata Waswahili wanasema kusadifu, wametoka kwenye Kiarabu sadafa. Nimefika pale nikasadifu, amesadifu yani sudfatan. Hadha yaumu shak yusammunahu, hii ndiyo yaumu shak wanaoiita. Hadha yajuzu lahu siyam, inafaa kuifunga. Lakini kuifunga vipi? Kwa yule ambaye kwamba alikuwa na ada ya saumu ikaangukia siku hiyo katika siku hiyo. Wajaa fi hadithi Ammar ibn Yasir, Na imekuja katika hadithi ya Ammar ibn Yasir kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama al-yawma alladhi yushakku fihi faqad asaba al-Qasim, atakayefunga ile siku ambayo hushukiwa kwamba ni Ramadhani au ni Shaaban, faqad asaba al-Qasim, huyo amemuasi babake Qasim. Wa Abu al-Qasim, na babake Qasim huwa nabiyuna alayhi salatu wassalam, ni nabii wetu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadith Abi Huraira, na hadithi Abi Huraira, la taqaddamu Ramadhana bisawm, sitangulie kuifunga Ramadhani kwa siku. Rawahu Muslim, amepokea Muslim. Wa hadithu Ammar, ama hadithi ya Ammar ibn Yasir allaqahu al-Bukhari, ameitaja Bukhari ta'liqan, ameiweka kwenye sahihi yake bila ya isnad. Wa rawahu ahlu sunan, na wamepokea ahlu sunan Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa An-Nasa'i. Hao ndio ahlu sunan, sunan al-arba'a, as-sunan al-arba'a, Abu Daud, Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasa'i, wao wameitaja kwa isnad. Qala rahimahullah, kama mnaona kama hapo qala rahimahullah, ukisema qala rahimahullah atakiwa alete matni, lakini akatoka hapo akaendelea mazungumzo yake. Qala rahimahullah, taban al-ibra fi ar-ru'ya hiya mutaba'atu madha, tumeelewana? Amesema rahimahullah, taban al-ibra fi ar-ru'ya hiya mutaba'atu madha, kinachozingatiwa katika kutazama mwezi ni kufuatilia kitu gani? Ulatul amr, ni kufuatilia viongozi, kufuatilia viongozi, kuwasikiliza. In kana ulatul amri, kana kwamba kabla ya kutaka kuzungumza kauli ya Sheikh akadiriki jambo ambalo kwamba hakulizungumza. Tumefahamiana vizuri, ndio maana akalirudia hapa. In kana ulatul amri, kama viongozi, indahum ru'ya wa nadhar, ya'maluna birru'ya wala ya'maluna bilhisab, indahum ru'ya wa nadhar, wanalo suala la kutazama mwezi kwa macho, wala ya'maluna bilhisab, na wala hawazifanyi kazi hisabu na kalenda. Fahuna yajibu alaina mutaba'atuhum, hapa ni wajibu kwetu sisi kuwafuata viongozi wetu. Idha a'lanu, pale watakapotangaza. Laysat al'ibra an tarahu bi'ainik, ibra mazingatio sio wewe uone kwa macho yako, wa inama an yu'lina waliyul amri, bali ibra na mazingatio ni atangaze kiongozi. Madha, atangaze nini? Dukhula siyam, atangaze kuingia kwa saumu. Lidhalika qala alayhi salatu wassalam, kwa ajili ya hilo amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sawmu, saumu yawma tasumun, ni ile siku mnayofunga, walfitru, na kufungua, yawma tuftirun, ni ile siku mnayofungua. Waqala, na akasema tena, idha raaitumuhu, mtakapouona, fasumu, fungeni. Ai, maana yake hadithi zote mbili, maana yake saumu ni ile siku mnayofunga, ai kullukum, mtakayofunga nyote, sio kuona mmoja kuona wawili. Tumeelewana vizuri hapa? Na sisi hapa kwetu BAKWATA wanatangaza, Baraza Kuu wanatangaza, mfahamiana vizuri, na wote hawa wanatambulikana katika hilo, na wote hawa wanatambulikana na dola katika hilo. BAKWATA imesajiliwa, Baraza Kuu imesajiliwa. Sababu Baraza Kuu wao mara nyingi wanakuwa na mwezi wa kimataifa, eh? Ndio wana waswari ndani yake. Na masala ya kauli nyingi ya wanazuoni haya, kauli ziko nyingi. Je, lazima tusikilize waliyul amri au popote tutakapotoka sisi tunafunga? Kauli ziko kauli.
Na sikupata wasawa kuziandika. Na al-amru fihi si'a, jambo hili ndani yake kuna upana wake. Hata kiona asubiri kiongozi wake nitangazie, he wallah. Tumesoma karatasi ngapi? Mbili. 2.5. Na jana tulisoma 1.5. Leo 2.5. Na unaweza ukaziita tatu. Anasema al-matnu qala ba'da dhalik, baada ya hayo amesema al-Imam Sa'di rahimahullah, wa yusamu bi ru'yati 'adl lihilalihi wala yuqbalu fi baqiyati shuhuri illa 'adlani. Wa yusamu, na utafungwa mwezi wa Ramadhani, bi ru'yati 'adlin lihilalihi, kwa mmoja muadilifu baada ya kuona mwezi wake muandamo. Wala yuqbalu fi baqiyati shuhur, na wala haikubaliwi katika miezi iliyobaki ushuhuda wa mtu isipokuwa watu wawili waadilifu. Miezi mingine ni watu wawili waadilifu, ama mwezi wa Ramadhani mwandamo ni kwa mtu mmoja. Fabayana huna, amebainisha hapa Sheikh rahimahullah anna shahada birru'ya fi dukhuli shahr, anna shahada birru'ya fi dukhuli shahr al-aslu annahu yakunu fi kam shahida, kwamba ashahada ushuhuda, amebainisha hapa ushuhuda wa kuonekana mwezi fi dukhuli shahr, katika kuingia kwa mwezi. Amebainisha kwamba lazima kupatikana ushuhuda wa kuonekana kwa mwezi mwandamo katika kuingia kwa mwezi. Al-aslu annahu fihi, al-aslu annahu yakunu fihi kam shahida, asli katika ushuhuda huwa na mashahidi wangapi? Anajijibu shahidain. Asli katika ushuhuda ni mashahidi wawili. Illa bidayatu shahri Ramadhan, isipokuwa mwanzo wa mwezi wa Ramadhan, yani kuingia kwake. Fa innahu yakunu bishahadati rajulin wahid, kwani ushuhuda wa kuingia kwa mwezi wa Ramadhan mwanzoni kwake ni kwa ushuhuda wa mtu mmoja. Lau jaa rajulun, lau angelikuja mtu mmoja, waqala, na akasema, raaitu alhilala, nimeuona mwezi mwandamo, khalas, imetosha, wajaba siyamu ala nnas, khalas, imetosha hiyo, wajaba siyamu ala nnas, siyamu imewajibu kwa watu, imekuwa wajibu siyamu kwa watu. In kana sahiba adlin wa thiqa fi hadha albab, akiwa huyo mtu mmoja aliyetoa ushuhuda, in kana sahiba adlin, kama atakuwa ni mtu mwenye uadilifu, wa thiqa, mkweli, fi hadha albab, katika masala haya. Wa hadha yadullu alayhi hadithu ibn Umar, na hili linatolewa ushuhuda na hadithi ya Abdullah ibn Umar. Yaqulu Ibn Umar, anasema Abdullah ibn Umar, taraa an-nasu al-hilala, watu waliutazama mwezi, walikuwa wanauangalia mwezi. Fa akhbartu an-nabiyya, mimi nikampasha habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, anni raaituhu, kwamba hakika mimi nimeuona, na yeye alikuwa peke yake. Fasama, akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ushuhuda wa mtu mmoja Abdullah ibn Umar. Wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu wafunge. Wajaa fi hadithin akhar, na imekuja katika hadithi nyingine, anna a'rabiyan, ya kwamba mmoja katika mabedui, jaa ila nabii, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqal, na akasema, inni raaitu alhilala, hakika mimi nimeuona mwezi mwandamo. Qala, akasema, atashhadu an la ilaha illa Allah, Je, unashahadia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Atashhadu anna Muhammadan rasulullah, je, unashahadia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Qala na'am, akasema yule bedui ndio. Qala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ya Bilalu, ewe Bilal, adhin fi nnas, watangazie watu, an yasumu ghada, wafunge kesho. Wa hadha hadithun mukhtalafun fi sihhatihi, na hadithi hii wamekhtalifiana wanawazuoni juu ya usahihi wake. Rawahu ahlu sunan, wamepokea ahlu sunan. Wadha'afahu al-Imam al-Albani, na ameidhofisha al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi. Wa hadithu ibn Umar, na hadithi ya Abdullah ibn Umar hadithun sahih. Kwa hiyo bado inabebwa na hadithi ya Abdullah ibn Umar, sababu kila itakavyokuwa hadithi hii inataka itubainishie kwamba akiuona mtu mmoja inatosha. Kama ni dhaifu hii inabebwa na hadithi ya Abdullah ibn Umar. Wa amma baqiyatu shuhur, ama miezi iliyobaki, bimaana shahri Shawwal mathalan, kwa mfano wa mwezi wa Shawwal, fi ru'yati hilali Shawwal, katika kuonekana mwezi muandamo wa Shawwal, alladhi yankhatimu bihi shahru madha, mwezi wa Shawwal ambao huhitimisha mwezi upi? Shahru Ramadhan, ambao ni mwezi unaohitimisha mwezi wa Ramadhan. La budda min shahidain, huu mwezi muandamo wa Shawwal huu ni lazima wapatikane mashahidi wawili. Tumeelewana vizuri katika nukta hizi? Naam. Wa hadha haka alayhi Tirmidhi rahimahullah al-ijma', na hili al-Imam Tirmidhi amenukuu, amesimulia, ametaja ijma'i ya wanawazuoni. Haka alayhi Tirmidhi al-ijma', jambo hili al-Imam Tirmidhi amelisimulia ijma' kwamba miezi mingine kuandama kwake ni lazima mashahidi wawe wawili, ama Ramadhani peke yake anatosha shahida adli moja. Yaqulu fi sunan, anasema Tirmidhi katika sunani yake, walam yakhtalif ahlul ilm, na wala hawakutofautiana wanawazuoni, fil iftari annahu la yuqbalu fihi illa shahadatu rajulaini, katika kufungua, yani kuingia mwezi wa Shawwal, annahu, ya kwamba la yuqbalu fihi, halikubaliwi hilo katika mwezi huo, illa shahadatu rajulaini, isipokuwa kwa ushuhuda wa watu wawili.